Zaidi. Inaonekana mashabiki wamempokea vizuri pamoja na timu ya Yanga wamempokea vizuri zaidi. Sasa tunaweza kuona kwamba Chama ni mchezaji ambaye alikuwa anasemwa sana ni mzee, ila Yanga wameweza kumchukua na kumsajili rasmi, kumpa mkataba katika timu ya Yanga Africans. Basi haya ndo maandamano ambayo yanazidi kuendelea katika mitaa ya Tandale. Mitaa ya Tandale. Picha zinazidi kugwaiwa, mashabiki na watu jamii wanazidi kutazama na kutambua kwamba Chama siku ya leo tayari ameshatambulishwa katika timu ya Yanga Africans. Chama JR tunaona baada ya Chama kutambulishwa katika timu ya Yanga Africans, basi mashabiki pamoja na msemaji mkuu au afisa habari wa Yanga Africans Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe akiongoza msafara huu. Yani ni parade ya kutisha zaidi katika maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Ni moja kwa moja kutoka Tandale hadi tunaelekea katika makao makuu ya Yanga Africans. Basi kila tunapopita tunaweza kuona afisa habari wa Yanga Africans akiwa anagawa vipeperushi vya mchezaji huyo Chama ambaye ameweza kusajiliwa msimu huu wa dirisha kubwa, ambaye tunaweza kutarajia kuona utambulisho wake ukafanyika siku ya Yanga Day, japokuwa tayari amesha sainiwa na kusaini mkataba, ujulikane ni mkataba wa miaka mingapi, ila Ali Kamwe kama unavyoona anaendelea kugawa vipeperushi kwa mashabiki.
Kuhitimika. Salia nasi ili kuweza kupata kila tukio ambalo Yanga hii leo wanalifanya. Kupendeza kwa rangi ya kijani na njano, na hii yote ni kuonyesha umuhimu na ukubwa wa Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye tayari ni kijani na njano, ambaye tayari ni mwananchi. Yanga hawajawahi kuwa na shughuli ndogo katika mambo yao, na ndio maana usajili tu wa Chama umeambatana na paredi, usajili wa Chama umeambatana na shangwe na vifijo. Ali Shaban kama ameshikilia jezi ya wananchi ambayo imeandikwa jina la Mwamba wa Lusaka kwa maana ya Chama, lakini pia yapo mabango ambayo yanaonyesha picha ya Mwamba wa Lusaka kwa maana ya Clatous Chota Chama. Hapa ni Tandale kwa Mtogole na safari ni mpaka makao makuu wananchi Kidali Asilia. Ndio sehemu ambayo maandamano haya yanaanzia hapa kuelekea katika makao makuu ya timu ya wananchi kwa maana ya Young Africans pale Jangwani, mitaa ya Twiga, ndipo ambapo maandamano haya yataishia. Na maandamano haya ni kuonyesha ukubwa wa kile ambacho wamekivuna siku hii ya leo. Mapema kabisa walimtambulisha Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C kuwa amekwisha saini mkataba wa kuitumikia Yanga msimu wa 2024 2025. Ndio maana wanasherehekea. Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa, Clatous Chota, Clatous.
Moja. Fiston Kalala Mayele kuumbwa kwake hajawahi kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kongo, uongo kweli? Kapata ufungaji bora akiwa na Yanga Africa. Stephane Azizki tangu kuumbwa kwake hajawahi kuwa mfungaji bora ligi ya Ivory Coast wala Hispania. Amekuwa kuwa mfungaji bora katika toka nini? Yanga. Brother, Yanga Africa ni zaidi ya bahari brother. Yaani hapa kaka brother, yaani Yanga Africa ni sayari, ni dunia. Mchezaji yoyote anayekuja Yanga Africa maana yake anakuja sehemu ambayo ni sehemu pakubwa na atafunga tu. Dube katika raundi ya kwanza tu ya msimu ni lazima awe mfungaji bora. Brother, una Chama, una Pacome, una Stephane Azizki, usifunge. Usifunge utakuwa na matatizo gani brother? Hasa mwenyewe mbovu ile Dube kwa anafunga. Anafunga Simba nje ndani, ushasahau. Kaifunga Yanga ambayo vikombe 30. Dube ile. Azam ile mbovu Dube anafunga. Sasa Yanga hii ina Pacome, ina Chama, ina Stephane Azizki, ina Mudathir. Usifunge.
Ah?
Haogopi.
Kwa hiyo ndio huyo mna
Kamwambie hivi, aliyempiga Mwanza ni Prince Dube. Ndio akamfanya Simba, akafanya mashabiki wa Simba kwenda kumpiga Ramadhani Kayoko. Ushasahau? Ni nani aliyefanya hivyo?
Dube moja moja sana.
She Dube. Azam mbovu anafunga, Yanga hii asifunge.
Mwalimu, wachezaji wengine ambao wanataja ni kama vile Yanga mmepania.
Tumerogwa au?
Nimeona pia tetesi kuhusiana na Awesu Awesu Rastaman anakuja Young Africans. Mmepanga kufanya nini hasa?
She, sisi tunafanya kufuru duniani. Tunafanya kufuru duniani. Tumeenda kutafuta wachezaji wakubwa daraja A barani Afrika. Unapotaja viungo bora katika hizi ya Tanzania wazawa, hawezi ukamwacha kumtaja Awesu Awesu. Kama kweli anakuja Yanga Africa, maana yake anakuja kutimiza. Mwakani brother, nimekwambia msimu unakuja tuna mashindano 8 mpaka 7 au sasa brother. Tuna ngao jamii, tuna ligi kuu, tuna CRDB Federation, tuna African Football League, tuna Caf Champions League, tuna muungano, tuna kombe ya mapinduzi. Ni lazima tutengeneze kikosi bora ambacho kwenda kushindana. Awesu Awesu hawezi kucheza timu ndogo, ni lazima aje timu kubwa atimize ndoto yake. Awesu anatakiwa kuvaa medali. Mwisho wa msimu aseme maisha yangu nimecheza lakini nimepata medali. Hata Chama mwenyewe amekuja Yanga Africa amekaa miaka 3 bila kuvaa medali. Ndio maana amekuja kuja kuvaa medali. Kwa wachezaji wenye ndoto kubwa ni lazima wajiunge na Yanga Africa. Sisi tunachukua wachezaji bora katika ligi ya Tanzania, wachezaji bora barani Afrika wanakuja kumaliza mission ya Yanga kucheza Caf Champions League kuchukua. Ni lazima wachezaji bora tuwachukue brother.
Mwalimu, kuna mtu hapa kama vile ana wasiwasi. Sogea, sogea, sogea hapa.
Anasemaje?
Njoo.
Njoo hapa, njoo.
Njoo ongea. Huyu shabiki wa Simba huyu.
Anasemaje?
Sogea pembeni na mwalimu hapa hivi. Simamia hapa. Wewe unasemaje?
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Wewe unataka kusema nini?
Mimi nataka kusema bwana, unajua wana Yanga ni kama wana Yanga unajua kama kugeugeu. Sisi wachezaji wakwepo kwetu wanatuona sisi wazee. Leo Chama leo wanaona kwao kama wao wanaona kama lulu. Na kati sisi mchezaji sisi tunamwacha sisi, leo Yanga wanamuona mzuri. Kwa taarifa yako, vyuma vinavyoingia sisi mwaka huu, hawa watakuja kulia. Wachezaji wanapita tu.
Wanakuja vyuma.
Unajua subiri usinikatize. Unajua mjomba, nikwambie kitu.
Relax, relax.
Mwaka jana tulia mfano kuhusu wao Yanga Afrika. Sawa, wachezaji wanapita kama upepo wanakuja huu leo Chama yuko huku kesho upande huu. Unakumbuka Fiston Mayele? Kuna mtu kama Fiston Mayele ataondoka Yanga, alitegemea kama Yanga ataondoka. Kwa hiyo wachezaji wanapita.
Ila hii ya Chama,
Aya, sikiza basi.
Subiri usinikatize.
hii ya Chama kuondoka nyewe imewaumiza.
Sikia nikwambie. Hanuke umeona mpaka mchezaji anaachwa na Simba.
Sawa.
Simba hajamwacha.
Subiri bwana, mbona unanikatiza mjomba?
Sikia ngoja nikusaidie.
Wewe umeongea mimi sijakukataliza. Sikiza mjomba.
Tuongee pole pole, pole, shusha pressure, shusha pressure.
Ananitia janziba mjomba.
Shusha pressure kwanza, shusha pressure.
Sikiza nikwambie.
Pole pole tunaongea.
Kama mjomba, sikiza nikwambie.
Mleteni maji.
Subiri niongee, mbona unaongea, mbona umeongea, mimi mbona ukinikatizi? Sikiliza mjomba nikwambie.
Mleteni maji.
Ngoja kwanza, subiri kwanza tuongee. Mimi naongoza mjadala, sikiliza.
Sikiliza nikwambie.
Tunaongea pole pole, shusha pressure.
Huyu ananikatiza, kwa nini umeongea? Mbona mjomba unanikatizi? Sikia blaza. Ukiona mchezaji mpaka anaachwa na Simba, ujue Simba wako kwenye mpango wao, sawa? Yaani Chama Yanga Afrika miaka 6 walikuwa wanamtafuta Chama. Si mwaka huu tumwambia Chama mpaka Simba amchoke ndio mchukue wewe. Wewe mchezaji mzuri hawezi kukuachia Simba mjomba.
Lakini imewaumiza hii.
Imewaumize nini? Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Angalia hii. Angalia huko hapo.
Yanga Afrika wanahangaika na Chama. Unajua mpaka sasa hivi wachezaji wao Yanga hawajasaini mkataba.
Na nani?
Kuna Pacome, kuna Azizki. Nikwambie kitu, nakupa siku 3. Azizki na Pacome mjomba, utajua upande gani wameenda. Nikwambie sasa mimi sijakwambia kwamba anachukua Pacome, ila upande wa pili mimi nakwambia upande kwa matajiri huku Azamfc watakuja kulia.
Mnachukua nyie. Bana, unasikia kumbe kuna mambo yanaendelea.
Sasa masikia swali moja, amemuuliza swali moja.
Na mimi nipe mic niongee na mimi.
Utaongea subiri. Mimi nakuuliza swali. Amesema Chama alikopa Simba amemwacha, si ndio? Mumpe mic hapa. Mwambie Simba amemwacha lini? Kwa sababu kumwacha, kwa sababu
Simba amemwacha lini Chama?
Sikiliza nikwambie mjomba. Simba tumemwacha Chama tokana Chama sisi tumemchoka kwanza, sisi tunataka tunapunguza wazee, vinakuja vyuma mjomba.
Taarifa ya Simba kumwacha Chama imeshatoka?
Wenyewe wanasema kwenye mtandao wao kwamba Chama sisi tumemwacha.
Taarifa haijatoka.
Wao wanasema kwamba wamemsajili Chama. Alafu Chama wachezaji wanapita tu. Sawa, walikuwa kina Okwi, subiri mjomba, subiri.
sasa mbona umesikia mwanangu, umesikia?
Basi kija tumalize na hii hapa.
Umesikia hii ndio umesikia?
Wamepita kina Okwi, Chama nani bwana?
Umesikia hii ndio changamoto ambayo tunapatana nayo hapa, si ndio? Bahati mbaya anazungumza, nimemuuliza tu. Amesema Simba amemwacha Chama. Taarifa ya klabu ya Simba kumwacha Chama ni lazima ampe thank you. Nimemuuliza Chama amemwacha lini Simba? Anashindwa kujibu. Wamepita wachezaji wengi. Sasa hizi ndio changamoto ambao Mangungu alizungumza mambumbumbu. Umeelewa?
Sikiliza.
Sikia, uchumi brother.
Swala la Mangungu usitukane uongozi. Swala la Mangungu tunahusika swala la Chama.
Kwani mimi nimesema brother? Mimi narudia tena.
Usitukane viongozi, tunazungumza swala la Chama.
Sikia basi.
Kuondoka Simba, Mangungu anahusika na nini?
Tumalize basi, tumalize.
Narudia tena.
Wewe Mangungu anahusika na nini?
Amesikia.
Ongea swala la Chama, swala la Mangungu achana nalo.
Basi inatosha.
Masikia. Mimi nataka nimalizie tu kitu.
Tulia.
Mimi nataka, umesikia, nilikuwa nataka kitu kimoja.
Bado sijamaliza.
Nilikuwa nataka watazamaji wameona. Hiyo ndio changamoto walimu ambao tunapata darasani.
Zanzibar.
Tunapata darasani. Unamwambia mwanafunzi Chama ameachwa lini? Taja siku Chama ambayo Simba amemwa. Simba wana vyanzo vyake vya kumwacha mchezaji. Unaelewa? Wana vyanzo vyake. Huyo angekuwa Simba kweli. Angekuwa Simba kweli. Angesema Simba umemwacha leo, Simba umemwacha muda fulani. Simba mara sasa hivi nimekwambia viongozi wa Simba wanalia kwa sababu walikuwa wanataka kumpa barua ya thank you saa 8 mchana. Umeelewa? Yanga Afrika sababu mchezaji tumemsajili na mchezaji kwa sababu ndoto yake kucheza timu kubwa barani Afrika, Yanga Afrika, tumewapora. Hawawezi kutoa thank you ya Chama. Wakitoa thank you.
Mwandishi amkatiza. Sisi hawajatupola Chama. Chama tumemwacha mjomba. Chama nani wewe? Kuna vyuma vinakuja mjomba. Sawa, wachezaji wanapita mjomba. Chama sisi tumemwacha. Wewe miaka mingapi unamfuatilia Chama?
Bana, shukrani sana ndugu zangu.
Hey.